Nimeona ngoma yako kijana, kama sasa hivi kama unaanza kuwa serious kidogo.
Eh. No, yani hapo ndo sijaamua.
Yaani naonaona, sio kama nimeona sana, lakini naonaona tu nilikuwa napita.
Eh. Umeona goma lakini liko trending sasa hivi na one day limegonga viewers 100,000. Umeliona lakini?
Nimeliona. Ni huku. Ni hapa.
Wasafi FM huku ndani.
Hapa. Ehe.
Nyinyi ni wageni wa nani? Nani? Choki.
Choki.
Ah, yuko ndani mle. Mwambie tu Ndaro amesema niingie. Jamani.
Hivi naitwaje ile ngoma?
Zamani, inaitwa Zamani.
Nilikuwa najua, sema nilikuwa nataka nijue kama mwenyewe ngoma yako unaijua.
Toka hapa. Sema zamani nilikuwa naibu, zamani nilikuwa na wivu.
Zama hiyo. Hiyo.
Ukiniambia unaenda kuswali na kuomba urudi najibu.
Na kurudi.
Watu hawezi kuelewa hapa. Kama fala tu nafata uta siku zinavyokwenda nimeacha hayo mambo ya za.
Hiyo verse kali sana. Ila hujaandika wewe.
Umeandika mwenyewe.
Ongea ukweli, unajua tatizo moja ni sasa useme ukweli tu.
Sasa no comment.
Basi.
Nilazimishe tu Watanzania kushambulia.
Ni fala mtoto.
Eh bana, nyimbo iko trending sasa hivi YouTube.
Bana.
Go zamani nipo na ndugu yangu hapa.
Zamani. Mwanetu Ndaro akiwa na Kontawa.
Yeah.
Akiwepo na Mix Singer.
Yeah.
Zamani tayari chupa liko mjini, chupa fulani hivi nimeona comedy kibao mle ndani.
Ah, niko tunasapotiana.
Wewe Saidi naye anadandia.
Ah, Dandia ananisupport.
Akusaidii.
Maisha ni magumu.
Akusaidii.
Ananisaidia, ni ndugu yangu.
Unamlipa kwanza?
Eh, namlipa.
Uongea ukweli.
Ah.
Amekusaidia umemlipa?
Amenisaidia pia, hata kama nikimlipa nilikuwa naweza kumlipa na asije.
Nguo ulimtafutia wewe zile nini?
Eh, nimetafuta designer mimi, amevisha watu wote mimi. Kwa sababu nimegharamia mavazi ya wasanii wote mle ndani, nimegharamia chakula. Mimi nasema hadi ugali wa kula. Nimegharamia hadi chakula cha location, nimewalipa watu wote walikuwa location, nimemlipa director, vifaa nimevikodi mimi, kila kitu. Kwa hiyo hadi mafuta nilikuwa nawawekea. Ah, ni hivyo, yaani unajua ukitaka kitu kizuri lazima uinvest pia. Kwa hiyo kuna muda kuna watu unajua wanachukulia masiara, ndio unajua analeta kitu masiara. Alafu akishangaa nikileta kitu nikichupa serious kimeshutiwa serious ni kwa sababu gani? Mimi najua watu wanakuamini wewe, ukishaanza kuwaaminisha watu wanaona ah, huyu ameanza kuwa serious.
Upendo huo, asante kwa ajili ya neema hiyo kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako na kwa ajili watumishi wa Mungu tusikae, nataka tutamke neno kwa ajili ya pastor. Najua ametuheshimu sana kutenga muda, ameacha ibada. Tunao marafiki wengi watumishi wa Mungu ambao tumewaalika, wengi watakuja, lakini yeye akatenga muda kabla ya ibada akasema nitaanza hapo na kule ibadani watanisubiri, na amefanya hivyo kwa uaminifu. Ninajua jambo moja, kati pastor akienda kwenye huduma, sisi tutaendelea hapa na tutakuwa na wasaa mzuri wa mtu mwingine pia ambaye anawiwa kuwa sehemu ya kusapoti maono haya makubwa ya kazi ya Mungu. Tutampa nafasi ya kufanya hivyo kwa uaminifu wote. Lakini kabla tutamke neno la baraka, mtumishi wa Mungu, moja ya neema ambayo Mungu amekupa ni kuandika vitabu na naitamani pia. So natamani leo hichi kitabu wewe ndio ukate utepe, kwa sababu vitabu vya kwanza kabisa mimi kuviandika. Tafadhali Pastor Nice, naomba uje nami hapa. Tupige makofi basi jamani, kama bado hatujaona. Pastor Tony ameandika vitabu vingi sana, na kwa neema ya Mungu na mimi nimeanza, ndio kwanza nimeanza, lakini ni vitabu viwili tu. Leo tunaenda kuvizindua hapa, na natamani mtumishi wa Mungu akate utepe wa vitabu hivi, na wale ambao mmekuja mtavinunua, na hiyo pesa mtakayonunua hivi vitabu itafanya kazi ya Mungu iliyoko mahali hapa. Pigie Yesu Tafadhali. Atafungua tu. Haleluya. Karibu sana mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo uliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako na yeye ameifanya.
Yes.
Kwa sababu hiyo kitabu hiki kikawe baraka, na kila atakaye kinunua apate sehemu ya kusoma ili apate neema iliyoko ndani ya kitabu hiki kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Kitabu hiki kinaitwa Tunafunguaje?
Anafunguaje? Hebu mwelekeza. Ni hapa.
Mambo ya kizungu haya.
Na ikigoma tunapeka nyuma tu.
Okay. Kinaitwa Ishinde Roho ya Kucheleweshwa. Kila atakayechukua kitabu hiki hatachelewa sehemu yoyote.
Amen.
Hautachelewa kufanikiwa, hautachelewa kupiga hatua.
Yes. Yes.
Na pastor, kwa kuwa mimi naandika vitabu 19 by the way, na naandika kitabu cha 20 mwaka huu.
No. Wow.
Naamini sio mwaka huu, mwezi huu na kitabu cha 20. Kwa hiyo kuna vingine viko kwenye pipeline. Hii neema Mungu aliyoko, nasema hicho kingine cha tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Kile cha tatu tayari umeshanipa. Kwa hiyo tayari vinakuwa vitatu.
Vinakuwa vitatu.
Yes.
Mimi naomba hiki kitabu na hiki hapa, kwa sababu inasema ishinde roho ya kuchelewesha.
Ndio.
Na hiki hapa, hiki nachukua kwa milioni 1.5 na hiki milioni 1.5.
Wow. Makofi mengi kwa Yesu.
Hii kinaitwa I am free, niko huru.
Yes.
Usinunue tu kitabu, nunua alafu kasome.
Hallelujah.
Kwa hiki nachukua milioni 1.5 na hiki 1.5.
Wow. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Hii ni nje ya ile sadaka yangu ya madhabahu.
Tofauti na ile tena.
Tofauti na sadaka yangu ya madhabahu.
Ongezea tena makofi mengine basi. Alafu nyosha mkono tutamke neno kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Tony. Asante kwa ajili ya huduma kubwa uliyoweka ndani yake. Asante kwa ajili ya unyenyekevu mkuu. Mungu ninayekutumikia, ninajua unaye mambo makubwa umeyaandaa kwa ajili ya huduma yake. Unayo mipango mikuu umeikusudia kwa ajili ya huduma yake. Ninaomba Mungu ukayatimize hayo akiwa bado ana nguvu. Mbariki yeye, bariki familia yake, bariki huduma uliyoweka ndani yake. Mungu, unao watu uliowakusudia na umewastation sehemu kwa ajili ya huduma za utumishi wako. Ninaomba watu uliowakusudia kwa ajili ya kusimama na huduma na maono uliyoweka juu yake, ukawaachilie wakutane.